Na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, i'lamu ilman yaqinan inna min ni'ami llahi ta'ala alayna, akbar ni'ami llahi ta'ala alayna hiya ni'matu lislami wal iman. Ndugu zangu Waislam, tukumbuke ya kwamba miongoni mwa neema alizotujalia Allah jalla fi ulah sisi kama Waislamu ni kile kitendo cha kutuhidi na kutuongoza na kutujaalia sisi kuwa Waislamu, sisi kuwa ahlul iman. Hakika hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotujaalia sisi Waislamu juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ibrahim, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Hakika ya Allah amekupeni kila mulichomuomba, na mkisema muzihisabu neema zake zilizo juu yenu hamtoweza kuzidhibiti mkaweza kuzikusanya na kuzihisabu neema zake zilizo juu yenu. Lakini mwanadamu ni mwingi wa kukufuru na kudhulumu nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa neema tulizopewa sisi Waislamu kujaaliwa kuwa katika ummatu Muhammadin alayhi salatu wassalam, kuteuliwa sisi kuwa umma bora kama Allah alivyotusifu katika sura ya 3 Alu Imran pale aliposema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Hakika nyinyi Waislamu mmekuwa umma bora iliyoteuliwa kuliko umma zote, kwa sababu nyinyi mna tabia ya kukumbushana, kwa sababu nyinyi mna tabia ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Nanyi ndiyo watu wa imani, mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumepewa neema sisi Waislamu tukawa wafuasi wa raisi wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni, khairu khalqillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha sisi kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad, hakika hii ni neema ambayo wameitamani hata baadhi ya manabii na mitume. Kumbuka ya kwamba kama ilivyokuja katika athari na kuthibiti, Nabiyullahi Musa alayhi salam ni nabii katika wale manabii watano wakubwa, ulul azmi al-khamsa. Musa ni nabii watatu kwa utukufu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye nambari moja, na anayemfuata ni Ibrahim alayhi salam kwa utukufu na kwa daraja, na anayemfuata watatu ni Musa alayhi salam, nabii ambaye Allah amemwambia ndani ya Qur'ani, wakallama Allahu Musa taklima. Allah amezungumza naye mazungumzo na maneno yaliyo marefu kabisa. Ametamani laiti asingelikuwa mtume, laiti asingeteuliwa kuwa nabii, akaachwa tu awe katika wafuasi na ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula. Laqad harfu tahqiq, Allah anasisitiza kwa lam iliyoitangulia qad, qad ambayo kazi yake ni tahqiqu wa tawkid, kwamba hamna shaka kabisa, hapana shaka kabisa ya kuwa Allah amewatendea Waislamu ihsani kubwa kabisa, amewafanyia jambo zuri kabisa. Jambo gani? Kipindi gani? Kwa kitu gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumia mtume aliyotokana na nafsi zao, mwanadamu kama wao, ambaye si mwingine naye ni mtukufu wa daraja Muhammad al-insanul kamil. Mtume Muhammad ndiye mwanadamu aliyekamilika katika sekta zote, katika namna zote, katika kila kitu. Neema hii ya Uislamu, iko siku tutasimamishwa sisi mmoja mmoja na kuulizwa juu ya neema hii ya Uislamu. Katika suratu Al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia uzito wa siku ya Kiyama pale aliposema ni siku ambayo hata mitume na manabii hawataokoka na masuali ya Allah. Watasimamishwa katika mahkama, al-mahkamatu al-ilahiyatu al-adilatu fi as-samai as-sabi'a, katika mahkama ambayo iko mbingu ya saba, mahkama ya uadilifu, mahkama isiyohitaji wazee wa baraza, mahkama isiyohitaji wakili wala kafili wala shahidi. Wakafa billahi shahida, wakafa billahi wakila, wakafa billahi hasiba. Watasimamishwa mitume kama Allah alivyosema katika suratu Al-A'raf, anasema fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. La ilaha illa Allah. Na tutawauliza wale wote waliotumiwa mitume. Sisi tutaulizwa juu ya neema hii ya kutumiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa mtume wetu, nasi kuteuliwa na kujaliwa kuumbwa na kuzaliwa katika zama au katika wale umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaulizwa juu ya Mtume Muhammad, nini mmemfanyia mtume wenu Muhammad? Leo ni siku tukufu kabisa, siku ya Ijumaa, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema akthiru alayya min as-salati fi yawmi al-jumu'ati fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Kithirisheni sana kunisalia na kunisalimia katika siku ya Ijumaa, kwani sala zenu ninaletewa popote pale mulipo. Ukimsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku hii ya Ijumaa mara moja, Allah atakusalia mara 10. Ukimsalia mara 10, Allah atakusalia mara 100. Ukimsalia mara 100, Allah atakusalia mara 1000, na hatimaye wewe utakuwa bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika pepo ya Firdaus, al-Firdausul A'la. Bali katika riwaya nyingine, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, hadithi iliyo sahihi kabisa, iliyo wazi kabisa, isiyokuwa na shaka hata kidogo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninasikia sauti zenu siku ya Ijumaa mtakaponisalia live kabisa, ninasikia sauti zenu mnaponisalia, kwamba Allah atasema fulani bin fulani katika ummati wako Ijumaa ya leo katika mkoa wa Rukwa, katika jiji la Sumbawanga, amekusalia mara 10, atasikia sauti yako live. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza wale ambao wametumiwa mitume kwamba ujumbe wa Mtume Muhammad ulifanyia kazi kiasi gani na uliweza vipi kuifikisha hata kwa wale ambao bado haijawafikia.
Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza hata mitume wenyewe kwamba mmefikisha au hamkufikisha. Ikiwa ni siku ambayo mitume wataitwa, mitume watahojiwa, mitume watapandishwa katika mahakama ya Allah kuulizwa, hal ballaghta, je, umefikisha ujumbe wangu kwa umma wako? Allah atawauliza hali ya kuwa anajua wazi kabisa, yeye haghafiliki, hasahau, halali, hasinzii. Yeye ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Anawauliza hali ya kuwa mitume wake ni waadilifu na wamefikisha ujumbe wake ipasavyo. Ama mimi na wewe tujiandae kujibu maswali siku ya Kiyama. Tutaulizwa juu ya Uislamu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hijri anasema, tallahi lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, kwamba Allah anaapa ya kuwa wote tutawahoji, tutawauliza, tutawahoji na kuwauliza juu ya harakati zao, juu ya yale waliokuwa wakiyatenda. Katika suratu Safat Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo mmoja mmoja mmoja, kila mmoja ataulizwa juu ya Uislamu na neema ya Uislamu. Umeweza vipi kumshukuru Allah juu ya neema hii ya Uislamu? Umeweza vipi kumshukuru Allah juu ya neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na umeweza vipi kumshukuru Allah juu ya neema ya Qur'ani? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kabisa, lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisalin. Lan, kamwe kabisa haitowezekana unyayo wa mja hautonyanyuka kwenda motoni au peponi siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Katika hayo mambo manne Mtume anasema an shababihi fima ablah, ujana wako umeutumia tumiaje, utaulizwa. Wa an umrihi fima afnah, umri wako umeumaliziaje, umemaliziaje. Wa an malihi min aina iktasaba, mali yako ulioichuma umeichuma kwa njia gani? Wa fima anfaqa, na utaulizwa mali yako umeitoa katika njia gani. Ndugu zangu Waislamu wa mkoa huu, mkoa wa Rukwa, wa jiji hili la Sumbawanga, hakika kama alivyotangulia kusema shekhe wa mkoa ya kwamba muko 3% hadi 5% katika mkoa huu, ambapo 95% zilizobaki ni wale wasiokuwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mmoja hadi mwingine, mliweza vipi kufikisha ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wale wasiokuwa Waislamu? Mliweza vipi? Mlifanyaje mpaka mkaweza kumtangaza Muhammad ibn Abdullah, raisi wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote, ni bosi wa mitume na manabii? Vipi ujumbe wake uliweza kufikisha kwa yule asiyekuwa Muislamu? Hii da'wa, ndugu zangu Waislamu, sio kazi ya mashekhe tu kama tunavyodhania baadhi yetu kwamba alhamdulillah tuna shekhe wa mkoa, kuna mashekhe wengi wana ufasaha wa kusema, wana ilmu, wao watafikisha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwa kutuambia balighu anni walau aya, jamani nifikishieni japo aya moja.
Na hii da'wa inahitaji uslubu wa hali ya juu, hikma zitawale katika kulingania kwetu, na busara zitawale katika da'wa zetu, na uslubu ulio mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Ankabut anasema, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, na wala msithubutu hata kidogo kujadiliana na wale waliopewa vitabu wasiokuwa Waislamu wenzenu isipokuwa kwa uslubu na kwa nidhamu na kwa taratibu zilizo nzuri kabisa. Da'wa hii inahitaji maneno mazuri kabisa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, hebu niwakumbushe Nabiyullahi Musa alayhi salam na msaidizi wake ndugu yake Nabiyullahi Harun alayhi salam walipotumwa kwa mwanadamu aliyekufuru kuliko wanadamu wote, mwanadamu aliyethubutu kusema yeye ndiye yeye, yeye ndiyo Mungu mkuu, akaweza kumvua Allah koti lake la uungu, akadai yeye ndiyo Mungu, akasema Allah fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Aliwakusanya wa Misri katika uwanja mmoja, akawaambia mimi ndiye Mungu mkuu. Ni nani huyo mtu? Na baada ya yeye kukufuru na kuchupa mipaka kiasi hicho, nini Allah aliwaagiza Musa na Harun dhidi ya yule bwana? Kipi kilichotokea? Musa na Harun walipofunga safari kwa yule bwana, walichukua upanga kwenda kupigana naye jihadi, walikwenda kumkata shingo, walimpiga bakora au walifanyaje? Allah aliwaelekeza nini wakafanye kwa Musa na Harun? Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Firauni kukufuru na kuchupa mipaka, anamtuma Musa na Harun kama ilivyokuja katika suratu Taha, anasema idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni nyinyi wawili kwa Firauni, hakika yake imekuwa too much, anachupa sana mipaka, anadai hadi yeye ni Mungu mkuu. Faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkampe maneno yaliyo laini. Hebu zingatia Muislamu, Qur'ani inahitaji mazingatio ya hali ya juu. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Allah anasema wana nini umma huu wa mwisho? Kwa nini hawataki kuzingatia Qur'ani au nyoyo zao vimepigwa vifuli? Nendeni kwa Firauni. Hakusema idhhaba ila fir'auna wa khudha sayfan waqta'a raqabatahu, nendeni kwa Firauni chukueni upanga mkampate shingo lake. La, Uislamu ni dinu salam, ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya huruma. Uislamu ni dini ya upendo. Uislamu ni dini ya nasaha na kukumbushana. Walidhalika imekuja katika hadithi iliyo sahihi, mwanamke mmoja ameingia motoni kwa sababu ya paka. Amesema mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dakhalati imra'atun an-nara fi hirratin habasatha la hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ardi. Kuna mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka tu. Alimfungia ndani, hakumwachia chakula na hakumwacha akatafuta riziki, akachukua muda mrefu. Aliporudi kamkuta paka yule kafa ndani kwa njaa. Allah akamuingiza motoni yule mwanamke kwa sababu tu ya kukosa huruma dhidi ya mnyama paka. Uislamu ni dini ambayo kila kitu kina haki yake, hadi wanyama, hadi mbuzi unayomchinja au ng'ombe. Mtume anasema mnapomchinja mchinjeni kwa uwema na kwa haraka, na muchonge vizuri na kunoa kisu chenu ili msimpe shida wakati anakufa. Dini iliyokamilika. Nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa mipaka. Nendeni mkampe maneno yaliyo laini.
La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka kupitia katika maneno hayo yaliyo laini, au akaingiwa na hofu dhidi ya Allah. Asikudanganye mtu ndugu Muislam, maneno mazuri, hikma, busara, uslubu ulio mzuri, mawaidha yaliyo mazuri ndiyo yatakayoleta mabadiliko kwa mtu. Lakini mawaidha yaliyojaa ndani yake kebehi, istihzai, dharau, matusi ndani yake, hayo sio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu unatukataza kutukana dini ya wengine. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilmin, wala msithubutu kuwatukana wale ambao wanaabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakirejesha matusi yao watamtukana Allah subhanahu wa ta'ala bila ya elimu. Angalia hii dini, angalia hii dini ilivyokamilika. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, mtaulizwa juu ya Uislamu. Kila mmoja ataulizwa nini alichochangia katika Uislamu, nini alichofanya katika Uislamu. Hakuna atakayeweza kuepuka na kuepukana na maswali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie na aya mbili au tatu katika Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Muhammad anatuambia, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum, hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Wala nabluwannakum, hatutoacha kukujaribuni, hatutoacha kukupeni mitihani ili tupate kujua. Hatta na'lama almujahidina minkum, nani katika nyinyi ana jitihada anaipigania dini hii, wasabirina, na wavumilivu katika dini hii wenye subira, wanabluwa akhbarakum, na tutapima mpaka mambo yenu ya ndani, habari zenu na mambo yenu kwa ujumla. Ama katika sura
Mama uko bize.
Pande hapo. Umepata CD wewe? Asalamu alaykum. Acha bwana.